Ni Septemba 26 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu katika awamu yetu ya matangazo, tukikuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Mimi ni Tryphon Odas na machache tulionayo kati ya yale mengi utakayosikia katika matangazo haya ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi katika hotuba yake ameishtumu hali mbaya ya ukosefu wa usalama, haswa swala la uvamizi wa serikali ya Rwanda.
La situation dans l'Est de la République démocratique du Congo est particulièrement préoccupante. La résurgence du groupe terroriste du M23, soutenu par le Rwanda, a provoqué une crise humanitaire sans précédent avec près de 7 millions de déplacés internes.
Na mabalozi wa Umoja wa Ulaya wanaowakilisha Tanzania na Burundi wamehimiza wakimbizi waliopo katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania kupatiwa stahiki zao. Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku hii ya leo katika meza ya MTV, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, karibu sana. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo na tunaanzia huko New York nchini Marekani. Taarifa yetu ya habari inaanzia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameomba Umoja wa Mataifa kuwekea vikwazo vya moja kwa moja serikali ya Rwanda na kwa kuivamia DRC kupitia waasi wa M23.
Nous appelons la communauté internationale à condamner fermement ces actes et à imposer des sanctions ciblées contre le Rwanda pour son rôle déstabilisateur et néfaste. Nous exigeons le retrait immédiat et inconditionnel des troupes rwandaises de notre territoire.
Huku wakazi wakiomba kurejesha nyumbani. Everest Ndagijimana ni mzee katika kambi ya wakimbizi wa Bulengo mjini Goma.
Anasema hataongea na M23, hataongea na M23 na miaka 2 inaisha. Hatujajua kama itaishia wapi. Na mpaka hapo wa M23 wao wanakonquérir materritoire za mingi kupitia vita sans réplique. Tunajiuliza sasa itaishia wapi? Mbona nasema hataongea na M23? Ndio maana tuko napenda sisi presida wetu Tshisekedi atuambie siku gani sisi wakimbizi tutarudi makwetu, sababu tunachokea makampi, watoto wetu hawasome, watu wetu juu ya kukula mubaya wanakufa. Na hata kwa siku ya leo tuko nasikia masasi zinapigiwa makampi jirani, hatujue ni sababu gani. Ile yote ni magumu tunayo. Kama wanapenda kusema baendeleshe ile mazungumzo yao ya Luanda na kule Angola, batusaidie sisi, baturudishe kwanza mazungumzo yao iendelee, sino sisi tunahangaika vikali.
Hali ya maisha ikoje?
Wengi wameomba serikali ya Kongo kutafuta suluhisho la haraka kuhusu mzozo wa DRC ili warudi nyumbani, akisema mama huyu aliyehifadhi jina lake.
Rais wa Kongo aturumie make vita isimamishe, turudie kwetu kwa juu tuko nasumbuka sana mukambi.
Una watoto wangapi?
Niko na huyu wa kwanza alishakufa wakati wa vita. Hii vita simbonene ya kutumaliza, sie hatujue mwisho wa hii vita, make sie ni kusumbuka tu. Sie rais njo mwenye anawezi jua mwisho wa hii vita. Make ba M23 bakirudia kwabo Rwanda, na sie njo akose tutarudia kwetu Masisi kwa juu abo njo benye bako natusumbua sana.
Wakati huo huo, wakimbizi wanaoishi katika kambi mbalimbali mjini Goma wameomba suluhisho la haraka kuhusu usalama, hili ikiwa ni baada ya mapigano kati ya makundi mawili ya wapiganaji kutwangana pembezoni mwa kambi ya Mugunga, kama anavyosema mpiganaji mmoja wa APCLS.
Sijue imekuwa saa 10 ya usiku wanakuwa wanatupiga, hatuna shida na wao. Wanaoa waaskari wangu watatu na wengine wameumia wako hospitalini. Wenye waliumia iko 5 person. Sisi hatuna shida na wao, au wanakuya tupiga.
MTV imekutana na wanawake hapa kwenye kambi ya Samsam, wengi wao wakiwa wamepoteza watoto wao wakati wakikimbia vita.
Kule kwetu tulikimbiaka, kwetu tulitokaka ilikuwa ni vita ya mabombe na masasi. Tumekea shikinga huku kusamusamu. Watoto wetu wametupokea, tumejenga mabashe, tumeishi.
Miezi 9 hii tena tunakimbia ingine masasi na mabombe zinatukuta huku kwetu tulikia jikinga, na hatuyapokea, hatupate msaada yoyote. Njo vile vamingi walishaumia na mabombe, vamingi walishakufa na masasi, tulisha kimbiana, tulishapoteana. Hapa kwenye tuko mubarabara, tuko natafutana. Njo vile tunaomba papa kubwa kubwa, wakubwa wanasimamia inchi, watuhurumie, watuhurumie, wapatane, waturudishe kwetu.
Hata hivyo, tumezungumza naye Josephine Simwirai, mmoja wa wakimbizi kutoka mji wa Sake.
Risasi hapa kwenye niko inapiga ni risasi yenyewe inapiga hapa mkambi ya Lushagala Extension. Tunasikia kama ni vikundi vyenye viko vinazozana, tanto wanasema ni FARDC na wazalendo, tanto ni vikundi vya wazalendo katikati yao. Alafu sasa kwa sasa hatujui ni hali ya utofahamu hivi tena, wakimbizi wanaanza toka hapa mkambi ya Lushagala Extension, wako wanakimbia kabisa. Na mimi niko hapa pembeni ya hiyo mlima yenyewe imechomwa na mabombe hapa karibuni 5h30, na hatujue bado kama hali ni gani. Masasi ni mingi na wakimbizi wanakimbia mahali yote huku na kule na wasiwasi mingi.
Wanani na wanani wanapigana?
Tunasikia kama ni kati ya vikundi vya wazalendo, na sasa hatujaamini tanto wanasema ni wazalendo na FARDC, alafu sasa hiyo ni hali ya kutofahamu. Tutajua baadaye petetre kukisha kuwa hali ya usalama kidogo.
Na pengine nyinyi wakimbizi mungesemaje kuhusu hotuba ya Rais Felix Tshisekedi ambayo amefanya New York?
Hiyo hotuba ya rais, sisi tumekwisha kuchoka na hotuba bwana journaliste. Tunachohitaji ni amani kusudi turudie makwetu, twende tuishi salama kama vile watu wengine. Lakini kuishi mahali kama hizi ni shida sana. Unasikia kama wakati mkimbizi amekimbia tena kukempi kwenye anakimbilia tena masasi inamfuata pale, vita inaanza, alafu ni shida sana. Hapa sasa hivi mimi naona hiyo mlima yenyewe mbele pale wanapiga hapo bombe tena, ni shida sana kwenye position pale.
Hadi sasa wengi wakihama kambi hiyo iliyoshuhudia mapigano ya kuna kukimbilia katikati mwa mji wa Goma na wengine katika kambi nyingine. Tshisekedi amealika pia wafadhili wa kimataifa kuja katika nchi yake kwa lengo la kuchangia mapato ya maendeleo ya nchi yake. Wakati huo huo, raia wameshutumu ukimya wa Umoja wa Mataifa kwa vita inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tuelekee huko nchini Kenya ambapo tunaelezwa kuwa wabunge wamewasilisha hoja bungeni kujadili mienendo ya makamu wa rais wa nchi ya Kenya Rigathi Gachagua, huku baadhi yao wakiwa na nia ya kumwondoa mamlakani kama makamu wa rais. Hayo yanatokana na tofauti zinazoendelea kushuhudiwa kati ya rais na makamu wake. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mswada wa mashirika ya kidini wa mwaka 2024 uliopendekezwa na jopo lililoundwa na Rais William Ruto baada ya kisa cha watu zaidi ya 400 kuuawa eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, kutokana na imani za kidini za kanisa la Good News International linaloongozwa na Paul Mackenzie ambaye pamoja na wenzake bado wanazuiliwa na polisi. Mswada wa mashirika ya kidini wa mwaka 2024 ulifadhiliwa bungeni na seneta wa Tana River Danson Mungatana na umeendelea kukabiliwa na upinzani kutoka kwa kundi la wahubiri kutoka sehemu mbalimbali nchini.
Churches to have three accounts: tithe account, most of us know what tithe means to the church, and also offering account, and also the gifts account or donations account. And all these, it is stated that they are all to be audited by the government and taxed.
And Jesus, whom we follow, went about teaching in synagogues, in lakesides, and everywhere in markets. He at no time sought permission or any guidance from any parent.
Viongozi wa kidini wamesema kuwa ikiwa mtu atavunja sheria anapaswa kushughulikiwa kibinafsi badala ya kuwaweka wahubiri wote kwenye sheria wanazoziona kama zisizo za maana.
Anayeteta na kanisa anateta na Mungu, na hiyo ni hatari kwa maisha yako. Haya si mambo ya kubembeleza.
Constitution imepeana freedoms ya sisi kuworship Mungu na wanasema usizuie mtu akitaka kujoin ama mtu aweza kufanya kile ambacho Mungu amemtuma kufanya, lakini hivyo hivyo sasa tuandikiwa makosa kwa sababu ya kutimiza katiba.
Mswada wa mashirika ya kidini wa mwaka 2024 Unapendekeza makanisa kulipa kodi kwenye mapato yao, zawadi au faida inayopatikana kutokana na shughuli halali. Mswada huo pia unakataza kutoa mafundisho ya kidini kwa mtoto bila ridhaa ya mzazi au mlezi wake. Pia unakataza kuajiri, kubadilisha dini au kujaribu kumgeuza mtoto kutoka dini moja au nyingine bila idhini ya mzazi. Inajumuisha pia adhabu kwa kutotii, ambapo watu wanaokiuka masharti haya watahukumiwa faini ya hadi shilingi milioni 5 za Kenya au kifungu cha miaka 3 au vyote viwili. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nam ni ripoti hiyo ya Dennis Chisaka kutoka Nairobi huko. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo tunaweza kuwa mabalozi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya katika nchi za Burundi na Tanzania wamezindua mradi wa Cross Borders katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha wakimbizi wa Burundi wanaorejea nchini kwao kwa hiari wanapata huduma stahiki kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania Christine Grau amesema wataendelea kuzisaidia kambi za wakimbizi nchini Tanzania na kuhakikisha wakimbizi wanaorejea nyumbani kwao wanapata haki za msingi kama raia wengine, ambapo amesisitiza kuwa euro milioni 40 zimetolewa katika kuhakikisha wakimbizi wa Burundi wanaorejea nchini mwao wanapata mahitaji yao muhimu.
The EU has approved in December 22 a major regional initiative for an amount of 40 million.
Katika mwaka 2022 Umoja wa Ulaya umejitolea milioni 40 katika kusaidia wakimbizi wanaorejea Burundi, kuhakikisha wakimbizi wakifika kule wanaishi vizuri na wale waliowakuta huko. Ndio maana tunatoa pesa kwa ajili ya huu mradi ambao unazinduliwa siku ya leo, cross border. Maisha mazuri ya kuishi kule Burundi ni kitu mojawapo ambacho huu mradi itafanya.
Development in the Great Lakes region.
Aidha, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Burundi Elizabeth Patrobon amezishauri nchi za Tanzania na Burundi kuendelea kushirikiana ili kuhakikisha wakimbizi wa Burundi wanarejea nchini mwao kwa hiari kwa ajili ya kulijenga taifa hilo, ambapo ameendelea kutoa hofu kuwa sasa taifa hilo kuna amani.
Project has already been explained well.
Kama imevyoelezewa, huu mradi una umuhimu kwa wakimbizi wa Burundi walioko hapa Tanzania, pamoja na kuhakikisha kwamba wanarejea vizuri nchini kwao Burundi. Tunazidi kuwaomba serikali zote mbili muweze kufanya kazi kwa pamoja, serikali ya Tanzania na serikali ya Burundi. Ndio tunasema kwamba tuko tayari kutoa msaada kupitia shirika ya UNHCR ambao tutajitolea euro milioni 2, na hela hii itaenda kusaidia zaidi upande wa Kongo ambao huu mradi wa leo hawatanufaika nao sana.
Refugees who are currently not covered by this cross-border project.
Aidha, mkurugenzi wa urejeaji wa wakimbizi nchini Burundi Bwana Nestori Bimenyimana amesema katika taifa hilo ameshaweka mazingira rafiki kwa wakimbizi wanaorejea nchini kwao kuwezesha kufanya shughuli za uzalishaji mali.
Cette invitation dans cet événement.
Mradi huu ni muhimu sana ambao utasaidia kuwezesha wanufaika zaidi kwa ambao wanarejea, lakini pia kwa wale ambao wataendelea kuwepo hapa kambini. Tunazifanyia kazi pia nyaraka za kuzaliwa pamoja na nyaraka za ndoa. Kuhusu misaada ya chakula, tayari watu wamepewa kwa muda wa miezi 3 kwa wale ambao wanarejea. Tunahakikisha katika jitihada za elimu na masuala mazima ya afya, lakini pia katika masuala mazima ya upatikanaji wa makazi. Tunawasaidia wale ambao wanarejea endapo wale watu wana ujuzi wa kufanya baadhi ya shughuli ambazo zinaweza kuwasaidia kijamii na kiuchumi.
De relever leur niveau socio-économique.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi nchini Tanzania Bwana Sudi Mwakibasi ameeleza kuwa amani iliyopo nchini Burundi ni ya kutosha, hivyo wakimbizi wa Burundi wanatakiwa kujiandikisha kurejea nchini mwao.
Hii ndiyo jumuiya ya kimataifa inatambua kwamba Burundi ni salama, ndo maana saizi wamediriki kuja kuvuka mipaka huku kuwafuata, kuambia kwamba Burundi ni salama, njooni nyumbani. Kamwe hawangeweza kuja hapa kuambia Burundi ni salama wakati wana mashaka. Ninaomba sana ndugu zangu wakimbizi kutoka Burundi, tujiandikishe turejee nyumbani.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye ameendelea kusisitiza wakimbizi wa Burundi kurejea nyumbani kwa kuwa changamoto iliyokuwepo kwa sasa haipo tena katika taifa hilo.
Na bahati nzuri nchi ya Burundi imejitahidi sana kutengeneza pale ambapo Kulikuwa na mazingira yaliyowakimbiza, kwa maana kwamba kilichowafanya mkimbie kwa sasa hakipo tena. Mrudi nyumbani ili mkalijenge taifa lenu.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kutoka hapa MTV Online kwa siku ya leo ya Alhamisi ya Septemba 26. Lakini nikukumbushe kuwa machache miongoni mwa yale mengi uliyosikia ni pamoja na mabalozi wa Umoja wa Ulaya kwa nchi za Tanzania na Burundi wamehimiza wakimbizi kupata stahiki zao. Lakini Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi katika hotuba yake kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko Marekani, New York, ameishtumu hali mbaya ya ukosefu wa usalama, haswa suala la uvamizi wa serikali ya Rwanda. Msikilizaji, ni ukumbushe kuwa tamati ya taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi wa taarifa nyingine ya habari, lakini pia kumbuka tunaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Mimi ni Tryphon Odasi kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chaura akiwa mjini Goma, Dennis Chisaka akiwa Nairobi, Kenya. Mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.